Nawasalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninayo furaha ya wokovu ambayo imewekwa ndani yangu na huyu Kristo mwana wa Mungu ambaye ameniokoa. And tumshukuru Baba. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Wewe uliyekufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu. I dedicate myself before you and I cover myself with the blood of Jesus. And in Jesus' name, I cover mwenye kunisikiza na damu yako Yesu. Anapokuomba mbariki Baba. Na kwa wale ambao Mwenyezi Mungu atatembea sehemu tofauti duniani, na hao ni wafuasi wananisikizanga kwa wakati huu, tunaelekea siku ambayo duniani ni kuu, alafu nakuja mwaka mpya. Katika jina la Yesu na kuomba uwabariki wote ambao watakuwa na movement kuanzia leo hadi tarehe 2 Januari. Baba, kwa wale ambao umeokoa, wale ambao umewasafisha na damu yako, na kuomba uwalinde na vifo wakati huu. Ajali ambazo zinatokea barabarani, Baba, na kuomba uhifadhi na ulinde hawa ambao wanakupenda, wao ambao wameokoka, wao ambao wanakufuata Kristo, kutokana na ajali, mikosi aina yoyote, mioto, all sort of from Satan. We resist them by the power of the name of Jesus and by the power of the name of Jesus. I destroy each and every plan you have, Satan, against the Christian ambao wameokoka na wa kweli. Jina lako Kristo litukuzwe. Baba, kumeinuka mafundisho ambayo ni mengine makali, Mwenyezi Mungu, ambayo yanapigana na wewe kisiri. Naomba Baba uonekanie watu wako, uwape hekima. Roho Mtakatifu take control na ufundishe wengi sana na uwalinde kutokana na upotofu. I cover you all with the blood of Jesus and I cover myself with the blood of Jesus. As I speak, my Redeemer, ninene kama ilivyo mapenzi yako Baba, na ni katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. My brother, my sister, wewe ambaye unanisikiza, nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninayo furaha ya wokovu ambao Kristo amenipa. Ninaenda mbinguni. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Nianze hii noti na kusema tunaelekea mzimu ama tumefika wakati tunasemaga sometimes tunaita Christmas, na kando na yote ni vizuri kusherehekea, maana ndio wakati huu tunauingizana na vile Yesu Kristo alizaliwa na kufa kwake. Ijapokuwa tulitenga wakati huu, Mungu atukumbuke, atupende, atuonekanie katika kila njia nyakati hizi, maana ni mengi ambayo yanaendelea. Muda huu shetani huwa anaomba ruhusa asababishe wengi wamwache Mwenyezi Mungu. So Mungu akulinde, akuonekanie. Na maana injili ambayo tunahubiri ni kama imeingiliwa na msukasuko. And watu wengi ni kama hawajui kama wako ama wanaenda ama hawayuko ama hawaendi, they don't know. But listen to this. Ezekiel aliona wakati huu. Ezekiel 33, 33, Ezekiel 33 kuanzia kwa mstari 30. Nitasoma na Kizungu. As for you, son of man, your people are talking together about you by the walls and by the doors of the house, saying to each other, "Come and hear this message that has come from the Lord." My people come to you as they usually do, and sit before you to hear your word, but they do not put them in practice. Their mouths speak of love, but their hearts are greedy for unjust gain. Indeed, to them you are nothing more than one who is singing a love song with a beautiful voice and playing an instrument well, for they hear your words, but do not put them into practice. Their mouth speak of love. Sikia hii, watu ambao wanatusikiza, many people comes to you as they usually do and sit before you to hear your words. Sasa mahali pote panahubiriwa kwa makanisa, mahali pote gospel inahubiriwa, kwa redio, kwa TV, watu wanapenda sana kuwa mlaini wa mbele wa kusikiza neno hili. And yet in their heart wanasema, ngoja tusikie hii kitu mzuri ambayo inaongewa na huyu mhubiri. But they do not put them into practice. Their mouths speak of wrath, but their heart are greedy for unjust gain. Indeed, to them you are nothing more than one who is singing a rough song with a beautiful voice and play an instrument well. For they hear your words, but do not put them in practice. Nĩ ngita tũhũraga. Nĩ rwĩmbo rwega tũinaga tondũ mũndũ angĩanjia kũheo ũhoro wa wendo nĩ akenaga. Inyuĩ nĩ rwĩmbo mũraigua tũkĩina, inyuĩ nĩ instrument mũraigua tũkĩhũra. Nyakati hizi ndizo zile zimefika, mafundisho ni mengi. Nyinyi mnasikia tukipiga gitaa, nyinyi mnasikia tukienjoy tu tukiwaelezea maneno mazuri. Na huyo mhubiri huwa anasema kitu, mhunjia ũcio nĩ ugaga ũndũ, lakini yule ana accept that, alafu anaenda anafanya yake. Orewe, sorry to you. Indeed, to them you are nothing more than one who is singing love song with a beautiful voice and play an instrument well, for they hear your word but do not put them into practice. When all this come true, and it is surely will, surely will, then they will know that a prophet has been among them. Andũ aitũ, usije ukawa mmoja wa hii ambayo anaongeleshwa hapa katika Ezekiel 33 verse 33, ambayo inasema, when all this come true, and it surely will, then they will know that a prophet has been among them. Kuna yule tajiri ambaye alipata kuona Abraham akiwa kwenye kifua ya Mwenyezi Mungu ama kifua ya Yesu, akauliza Mungu, si umruhusu ashomvye hivi kidole aniwekelee kwa ulimi. Akaelezewa kuna valley. Abraham alikuwa anamuelezea there is a valley between here. Nafikiri malaika ndiye alikuwa anamuelezea kuna valley, whichever the sentence is. Abraham alikuwa anaelezea huyu tajiri there is a valley ambayo siwezi vuka, ili angalau niweke kitole moja kwa tone ya maji hivi nikuwekee. Sasa huyu tajiri alirequest Mungu, akawa anamrequest, basi kama ni hivyo, si mniruhusu nirudi pale duniani niende nikaelezea akina my brother and I think na their sister waokoke wasije wakaingia hapa wamfuate Abraham. Naye Mwenyezi Mungu akamuelezea kuna akina manabii huko, kuna akina watu huko ambao wanahubiri Injili, wakikosa kusikia haya, hata wewe ukirudi hutasikika. Haha niho tũrĩ, hapo ndio tuko, my brother, my sister, nyakati tunaishi ni hizi. Anyway, nampenda Yesu maana alinipea wokovu. Mimi wakati mmoja niliuliza Kristo, na vile mimi si mjinga, Unajua, siwezi nikaweka degree ya kusema mimi si mjinga, lakini nikawa naelezea Kristo ni kama ninaonaga ninashikanisha mambo. Nikauliza Kristo wakati mmoja, kwa nini ulininyima masomo na ukaninyima maisha mazuri kama ya watu wengine ambao ninahesabu? Naye Kristo akanielezea, kama ningelikubali babako akushike akulee kama watoto ambao ni wa matajiri, ungelikuwa mtu wa juu sana. Nyakati za kuja kutaka kukutumia haugenisikia. Hiyo ndio jibu nilipewa na Roho Mtakatifu wakati nilimuuliza Mungu, ni kwa nini hukuruhusu mimi niendelee ama nisome ama niwe na mambo kama ile? Akaniambia, washa tu, washa kusoma, hata kukaa vizuri, kuelewana na baba yako. Mimi Mungu ndiye nilisababisha mkosane ili niweze kukushika vile ninataka nikikutrim, ili ukuje siku moja ufanye hii kazi ambayo ninaifanya. My brother, my sister, wakati unaona unaingia kwa majaribu mengi, wakati unapata matatizo mengi, wakati unajaribiwa na majaribu ingine ambayo inakaa moto. Nimepigiwa simu na mtu juzi hapa, akaniambia, pastor, mimi ni bishop, bibi yangu alinipeleka kotini akaniambia ati mimi, alienda kotini akasema ninampiga, ninamgombanisha na ana shout for me, nataka nitenganishwe. Sasa jaji akamwambia hii divorce unataka kutoka kwa huyu mzee haina haki. But one thing is this, huyu mama amesomeshwa kutoka na huyu mzee kutoka form 4, ameenda college, amekuwa manager wa benki na amekuja kuwazi kukataa ama kukataa mzee wakati amekuwa kazi mzuri ya benki akiwa mkubwa, akapata mtu mwingine wakawa na mapenzi na yeye. Atiriri andu aitu, huyu mtu ambaye anakupenda wakati umetengenezwa na mzee, huyu wakati mtu anakupenda wakati ulikuwa umeomba miaka mingi ukiomba Mwenyezi Mungu akupatie bwana na hakuwa anakupatia. Saa zile tu amekupatia ndio tu kunakuja kimwanaume kingine kinaanza kukupenda. Saa zile tu Mwenyezi Mungu amekupea bwana bibi, ndio kunakuja vinyangarika ingine walikuwa wanakutaka wakati mlikuwa mnasoma nao wakaanza kukupenda. Haujiulizi hapa ni nini inaendelea, kuna mtego. Sasa huyu mzee akaniambia, my wife had done it yet, ameenda kotini, tumepewa talaka, divorce, mali yangu yote anataka niende naye. Mimi nimenunua ploti kama 3 4 nimejenga. Bibi amesema ni zake zote, na maana ako na pesa. Mzee tu ananiambia, pastor, si uniombee Mungu atuonekanie. Na mimi nikaomba, nikaambia Mwenyezi Mungu, shuka katika hiyo nyumba. Wakati nilikuwa ninaomba ili maombi katika ile nyumba, Mwenyezi Mungu akanionyesha katika ground ije ama kwa territory ya huyu mama kumemwagwa kuni ile tunaitaga undersize, madhirefu yamekauka kwa ground ama kwa ground ya huyu mama. Akaniambia malaika atahakisha moto hivi. Sikia hii. Niliomba na mama mwingine na ni pastor. Akaniambia bwanake ameshukuliwa na mwanaume mwingine amemwajiri, na baada ya kumwajiri anamfanya bwana. Sasa akaniambia mimi nimenyang'anywa bibi na mtu ambaye amemwajiri. Nikamwambia ngoja tuombe. Tulipoomba nikaitisha Mwenyezi Mungu moto. Nikamwambia shukisha malaika mahali huyu mzee ako na mahali ameajiriwa. Huyu mama ambaye amemshika anamfanya ndiye bwana, hata anasababisha mzee asahau na kwake haendagi nyumbani, hata saa hii kutuma pesa ni shida. Mungu tuma malaika huko na uwaseparate. See this. Baada ya kuomba hii maombi, Mwenyezi Mungu alituma malaika na yule mama ambaye ameshika mzee wa huyu akawa na ugonjwa wa ngozi, anaenda kutibiwa India. Sasa ako na ugonjwa wa leprosy. Mimi niliitisha moto, huyo malaika akashuka kule. My brother, siringi na sipendi kuitishia watu maovu, lakini kama doa ni Mwenyezi Mungu anailinda.
Nilipoitisha malaika aingie katika arudishe bwana nyumbani, mama yule ambaye alikuwa amemfunga akawa na leprosy, anatengenezewa India, mara ako Kenya, mara ako India. Ni mtu ako na bwana, bwanake anaishi ng'ambo, huyu mama anaishi huko, anaajiri mtu kazi ya nyumbani kama shamba boy na nini, alafu anamfanya bwana, anampea mshahara na kisha mambo ingine maovu inaendelea huko. Tulipoitisha malaika akaingia kule, ugonjwa wa ngozi ikaja. Kwa nini mzee asirejee kwa mwenyewe? Nasikia hii, kama ni wewe umepatwa na muhadhara wa aina hii wa majaribu ya kitanda, usijilipishie na kwenda kuchukua mwanamke mwingine. Maana angalia jambo hili, wakati shetani anaomba ruhusa, anaomba ruhusa alete infidelity katika ndoa yako. Ukikosa kufaulu wewe mwanaume ama wewe mwanamke, yule ambaye anasababisha ajaribiwe hapa kwa sababu ya kukaa vizuri kwa Kristo, ukikosa kufaulu, shetani alete infidelity kwa nyumba yako, ustukie bibi yako ama bwana yako anafanya usharati, na kisha wewe useme ngoja niende na mimi nioe. Mwenyezi Mungu hatakupea, utabarikiwa na Mwenyezi Mungu hatakuwa upande wako wakati unaenda kujilipishia. So when your spouse anatoka nje ya ndoa, wewe kama mzee, wewe kama mwanamke, wewe kama bwana, wewe kama bibi, wewe ambaye umeashwa, usitoke nje ya hiyo ndoa na ungojee Mwenyezi Mungu akulipishie. Utapewa utajiri, na mwenye kulala na bibi yako atanyang'anywa utajiri wake auletwe kwako. Mwenye kulala na bwana yako, pisi aliyokuwa nayo wakati alikuwa ameokoka akawa muasi, italetwa kwa huyu nyumba yako wewe. Cry and be patient, na usijiulizie, usiende kutafuta bibi, usiende kutafuta bwana mwingine. Na hili ni wingu lingine ambalo limefunguka Kenya. Watumishi wengi wanamuasi Mwenyezi Mungu ili mtu aachane na bibi yake, na anajificha, anamtupa, kisha anaingia online, anatafuta yule bibi yako ng'ambo, amdanganye. Hiyo ni makosa. Niko na mama nilikuwa nauzia wakati mmoja spare part Kayole. Yule mama aliingia kwa mitandao, akaanza relationship na mtu Facebook, wakaenda hivyo wakajuana, na kwa muda alipojuana akawana. Sasa mama na alikuwa ni yule desperate, alikuwa anataka bwana. Alipoona ameona mzee, ngoja kashike, akampenda, ikawa upendo. Hey, mpaka mama akanunulia huyu jamaa gari Wish. Hiyo wakati huo ilikuwa inatoka 1.2 cash, kwa sababu ni bwana, akaandika jina ya bwana ambaye amenioa, na gharama ikaenda namna hiyo. Sasa sikia hii, baada ya hii gari kununuliwa na logbook ikawekwa kwa yule mzee, kumbe mzee alikuwa biashara. Wakati mmoja akasema anataka kwenda kuona wazazi, sijui wameitwa nyumbani siku mbili tatu, kisha atarudi. Wacha mzee aingie gari, akaenda naye mpaka kwao. Baada ya siku mbili tatu akawa amezima simu. Bibi, sweet, my sweetheart, uko namna gani? Simu haingii. Na ikiingia, sweetheart, aliingia siku za kwanza, my sweetheart, iko namna gani? Hapana, tumefugana kidogo nyumbani, kuna jambo inatokea, sijui nani wetu alikuwa na shamba, sijui Kisumu, sijui alikuwa na Kitale, sijui nini. Ilitokea tu kisibabu sababu huyu mzee na gari ile alinunuliwa na huyu mama, lazima ikawa lazima aende naye siku hii na huko siku mbili tatu siku nne, ili kuweka mama jaro. Siku nne kuisha, mzee hapatikani. Mzee eda, mzee eda, mzee eda, mzee eda, mpaka wa leo. Huyu alikuwa ameingia Facebook kutafuta bwana, kutafuta bibi ambaye atamkulia. Nilikuwa na jamaa mwingine tulikuwa tunauza naye hitu ya hardware. Huyu jamaa alikuwa tu hapa Mwiki, alikuwa kwetu Nyandarua. Akapatana na mama mwingine tu mwalimu hapa, akamdanganya tu pole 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 pole. Sasa Baada ya kumdanganya, akamwambia ningelipenda ukope pesa bank, alafu ili mimi nifanye ABCD, tufanye biashara na wewe. Na mama akakubali juu alikuwa na mshahara mzuri. Ndiye huyo benki, baada ya kuingia benki akabeba, alichukua loan ya 350,000 akapea hii mzee, na alikuwa ametoana Facebook. Ona, huyo hata hakugojea miezi. Alipopewa pesa tu wiki ya kwanza ya pili, alitoka tu asifu anaenda kununua vitu town. Alienda mpaka wa leo hatujawahi muona. Na huyu jamaa ako na boma kwetu Nyandarua, ako na boma nyumbani kwao ni na huko kwetu. Atumia. Acheni kuchukuliwa ujinga na wanaume ambao wanatafuta wanawake kwa Facebook ili wafanye ni kama kuoana alafu akunyang'anye. Please, ukiona vile zinarearea zikikuja kwako hivi kijarojaro, unaona tall dark and handsome. Na sasa mtu kama mimi inawezaje kuwa nimefika hii miaka, nimefika akina 60 na sina mtu ambaye ninamtrust mahali? Sasa unapatana na mtu Facebook anakwambia, oh, mimi nilikuwa na bibi, bibi yangu akaniacha akaenda akaolewa na mzungu, mimi nalea watoto peke yangu. Yaani unatengenezewa story mzuri na mpaka wewe uulizi huyu kijana kwani ni wapi? Najua wewe uko desperate unataka bibi bwana, unadanganywa tu. And especially nyinyi mko ng'ambo, nchi za nje akina wapi? Sisemi nchi za Waarabu, maana Waarabu sio sehemu nyingi wanaruhusiwa kuoana, lakini especially akina America, UK hivyo akina Australia, kuna hizi continent hizi watu wanaenda ambako ukipata citizenship uko na unaweza olewa na yoyote. Acha kudanganywa na mtu Facebook ati mtu anatafuta tu. Kwa nini wanatafuta Facebook na wanatafuta tu wale warembo ambao ni matajiri? Unataka kuniambia hakuna watu wengine wanafanya kazi hapa mashambani, wengine wako Kenya, wengine wanafanya kazi za nyumba, wengine wanafanya kazi za kuhaso hapa na pale. Unataka kuniambia wengine hawako Facebook? Mtu anaingia Facebook na anachukua muda, anaangalia ni nani nitadanganya. Usidanganywe na hii Christmas. Halo, nimeona mzee hapa alikuwa bibi yake ni soja, sijui bibi yake kutoka ushago, sijui ni nini. Huyo mama alitoka ushago, anakuja Nairobi, anaambia bwanake ninaenda sijui semina, kumbe amekuja kwa bwana mwingine hapa Nairobi, si aliuawa hapa Nairobi. Sasa hata yule baba alikuwa nyumbani, mzee alikuwa nyumbani, hakuwa anajua, alijua bibi yake ameenda semina. Andũ aitũ mutitwiranagie maũndũ, si muwe mnachunguza mambo vizuri. Sasa wewe unaona mtu mi Facebook unaanguka na yeye, alafu baada ya muda unaanza kulia hapa umenyang'anywa. Kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa pyramid scheme hapa Kenya. Ilianzishwa na mtu mmoja alikuwa mbunge wa mkubwa sana wa kutoka Central Kenya. Yeye ndiye alianza hii pyramid scheme. And I was a victim of him. Maana mimi aliniuzia motorbike ya 90,000, ilikuwa ni Honda. Akaniuzia hiyo motorbike pale Westlands. You know, aliponiuzia hii motorbike akaniambia nikalipa sijui 33,000, na nilipolipa 33,000 nikawekewa insurance, nikaletewa. Na the most interesting thing, wakaniitisha mpaka nini, what we call driving license yangu ile, wakanipigia muhuri mpaka ya kuride motorbike, na ni ya uongo ya Gikomba. Sasa angalia jambo hili, nikauziwa motorbike leo, ilikuwa niliuziwa kama Friday, nikaenda naye nyumbani. Friday haikukamilika, Saturday nikaishukua, nikaenda naye nyumbani. Ngoja Sunday nikienda kanisani nigongwe na gari nikiwa naye kwa barabara. Iliisha hivyo. Sasa wakati niligongwa, yule mtu mwenye insurance akaniambia, wewe enda utengeneze hiyo motorbike uendelee na safari. Kwa bahati mzuri ama mbaya, hii motorbike haikuwa na license na number plate. Sasa mahali nilikuwa ninauza maua pale City Market, kuna mtu alikuwa anauza motorbike hapo. Mimi nikaona huyu motorbike yangu juu nimepata accident, nimeruhusiwa na polisi, nimelipa ile pesa inatakikana, nikaishukua, nikasema ngoja niipeleke pale iende itengenezwe. Nikaishukua, nikaibeba, niliibeba sijui na gari, nikaipeleka pale town mahali nilikuwa naona kuna mtu anaweza nitengenezea motorbike. Ile duka niliigiza, motorbike ikatengenezwa na ikawa sawa. Sasa baada ya motorbike kuingia kwa huyu mzee ameitengeneza, Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ninaiangalia. Huyu mzee alikuwa walia. Siku moja nikaenda akaniambia, sasa Martin, ngoja nikuelezee kitu moja, ni vile hujui. Mungu alikulete tu kwangu ili hii mambo ijulikane. Hii motorbike mimi ndiye mwenye kuuza. Walikuambia namba plate yake ni ngapi? Ni gani? Wakaniambia ndio iko na ilikuwa hivi na hivi. Akaniambia kuja nikuelezee. Akaniingiza kwake. Akaniambia unaona hii? Hii ndio namba plate ya hii motorbike. Wao niliwapatia wasikiwa mingi, wakanipea pesa kidogo. Sasa hawajanimalizia na kutomalizia mimi ndio unaona wewe hujapewa license, hujapewa hii, hujapewa number plate. Akanionyesha na akaniambia hizi motorbike zimenunuliwa na mtu fulani hako Westland na anaitwa so and so, ndiye alikuuzia. Ah, acha nini, ni yeye. Sikia hii. Wakati nilichukua hii motorbike tukasumbuana na yule sales manager, maana walikuwa anataka nisitoke naye kule na mimi nikalete shida. Mpaka mwenye kampuni akanipata pale akasema mimi sitakagi vita na wahubiri. Huyu jamaa nafikiri alikuwa anaitwa Kitugweze, kitu kama hiyo. Akaniambia evangelist, unaenda na hii motorbike kinyume, unajua ninaletewa shida, enda tutaonana. Unajua hiyo motorbike baada ya kuniambia enda tutaonana, niliichukua hapo, ilikuwa ni Saturday. Juu nilipurchase Friday ama Thursday, ikawa kuna kitu inafanyiwa, Friday niende niichukue jioni, ikawa haijakamilika, wakaniambia hatujapewa kibali. Saturday nikaamukia. Sasa tukiwa tumekaa kule, mwenye kampuni akaja akasimama pale mahali tume waiting room pale kwa secretary, akatuangalia, ako na bodyguard kama 8, akauliza huyu anataka nini, huyu anataka nini, mimi ni pastor, motorbike hii. Alielezea huyu jamaa, mimi sitakagi mambo na mapasta, mpatie hiyo motorbike aondoke naye. Naye huyu akaniangalia hivi akaniambia, wewe tutaonana. Nilitoka na hiyo motorbike hapo Saturday, nikaenda naye jioni nyumbani. Nilifika kitu kwa saa 1 ya usiku. Sasa Sunday asubuhi nikienda kanisa, nikagongwa na gari ni nyuma nikiwa naye. Sasa unaona wakati nimepeleka ili itengenezwe, na nilikaa na miti miezi 3. Nilipoenda ili nipe, na ujue kugongwa kwangu na kutosikia kwangu ndio kulisababisha Mwenyezi Mungu aniashirie hii mambo yote. Maana nakumbuka wakati mmoja nilienda kuhubiri pale Kawangware hapo Bereni. Nikiwa mahali nilikuwa na mashini ninahubiri juu nilikuwa nabeba na matatu hivyo. Mtu mmoja akaja na motorbike akaja, brrrr, akaja akasimamisha mahali na hubiri. Akaniambia, pastor, habari Unajua nimekuangalia, ninakupenda, ninaona uko na mashini ya nguvu kushinda kanisa yetu yote. Mimi nataka nikupee hii motorbike. Ilikuwa amebeba ya kubeba maziwa. Nikupee hii motorbike uwe unabeba hii mashini naye. Mimi nitafute kitu ingine ya kufanya kazi. Akaniambia, nilipoenda kusema ndio Roho Mtakatifu akaniambia hapana, usichukue motorbike. Wewe sijakuruhusu uchukue motorbike. Ukichukua motorbike itakuletea shida. Mimi nikafikiri mambo ni hapo tu. Mwenyezi Mungu hana shida na mimi na motorbike. Now, baada after muda mrefu sasa nyuma, ndio nilikuja nikanunua hii motorbike sasa. Nilipoinunua mahali nilinunua pale Westland, Mwenyezi Mungu hakunikumbusha ati alikuwa ameniambia mimi sifai kununua motorbike. Lakini kutoka wakati nilikuwa nimepewa motorbike hii na yule jamaa, na juu nilianza kuwaza nitanunua motorbike ya kufanya hii kazi, nikaanza kuweka pesa pole pole. See this? Kristo alikuwa ananinenea, ananielezea, hapana, wewe sio mtu wa kuride motorbike, usichukue motorbike, itakuletea shida. Sasa wakati nilinaenda kununua motorbike, already nilikuwa nimepewa warning na Mwenyezi Mungu kama mara 4 mara 5, lakini kwa sababu ya ujeuri na kutosikia, na hivyo umeona tumesoma hapa kwa maandiko ati prophet being among us, tunaonaga tu ni kama wimbo anaimba kati, their mouths speak of love but their heart are greedy for just. Indeed, to them you are nothing more than one who sings love song. Nilikuwa nanenewa na Roho Mtakatifu, sikusikia, nilinunua nikagongwa sana. Hii ikaenda hivyo. Mwenye aliniuzia mahali nilipeleka pale itengenezwe, Judy alikuwa ameuzia wale, Akakataa naye, nikakimbia huko nipewe pesa yangu, wakakataa naye, wakaniambia hiyo so one sold never return. Ilikuwa ni pyramid scheme. Ando pyramid scheme tumenyang'anywa. Tumenyang'anywa mashamba ingine na mtu mmoja wa kutoka Kiambu ni Bishop. Tumenyang'anywa mashamba hapa na watu wengi, tunauziwa mashamba South Coast. Guy, andũ aitũ, si muwe mnaangalia mambo mkiyafanya. Nilianzia kwa bibi na bwana wa mitandaoni. Ni mambo mingi sana tunadanganywa naye. Kitu ingine nitakuelezea ni hii. You as a man, wakati wote utaenda kwa mtu ununue gari na uilipe, uende kwa kampuni ama uende kwa mtu akuuzie gari. Ukinunua hiyo gari akikuuzia umlipe, usikubali hiyo gari ilale hapo, na asijaribu kukuelezea wewe ende kesho ukuje mapema, ukijiona ubebe gari yako uende naye. Na sana sana hizi magari unaonaga zinafanya biashara, utauziwa Probox na mtu 300,000 na ni sawa, uone umeangukia, akwambie gari iko hapa, kuja kesho na dereva ubebe. Na yeye na ujinga yako unasema ngoja nitakuja na dereva kutoka ushago, si umelipa? Unaenda. Do you know kile kitu watu wengi wanafanya? Hawa wanaingia kwa hizo magari, wanatoa zile spare part mzuri zote, wanaweka zile mzee. Sa like hizi na hizi magari ya kuhaya, utapatiana gari yako inakodishwa mahali. Hao watu ambao wanakushukulia magari wanaenda kukodisha, unamletea gari mpya, na yeye anaenda ananunua kiscrap kigari mzee ambayo kimelingana na hawakosi. Unapata hiyo gari umeinunua, umeletea mtu anakwambia atakuwa anakulipa pesa fulani mwisho wa mwezi, gari inapatiwana na huko. Wanaendaga wanatoa zile vitu mzuri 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 kwa hiyo gari, wanakuwekea zile counterfeit, counterfeit, counterfeit. Sasa wewe wakati unatumia hii gari, imetumika gari kama mwaka moja mwaka mbili, ukirudishia hiyo gari, unajua gari mpya unafaa uende naye zaidi ya miaka 5 6, ikiwa haijawahi sumbua. Wewe unapatiana gari kwa kahaya hizi mingi, hadi mwanzo zile zinasimamiwa na watu wetu independent, inafanyiwa shokora ingine. Hata kuna moja wanajua anabebaga watu na ni mastaff, unawanunulia Nissan unawapea hiyo Nissan, mnanunua mkiwa watu watano. Mwenye hii kasi anatengeneza Nissan moja mpya na hiyo yako, anaenda ananunua tu kishero ya gari mzee, unapata kigari kimeandikwa KBA ama KAA, kila kinaondoka kigari kinaguruma, unashindwa. Mwenye hiyo kigari ndiye ako na bodi ya kukodisha magari yake. Ukisikia ikienda unapata gari ni KB, wewe yako ulipeana KD something, ukirudishiwa ina mathina taa kama ng'ombe wakati kuna njaa, koko koko mifupa. Ni wapi kuzuri? Eh? Ni wapi kuzuri? Angalia hii na niwaambie, kuna hizi simu tunaelezewa za kulipa polepole. Wewe unaenda unachukua simu. Niko na watu hapa. Unachukua simu ya shilingi 18,000, unaelezewa ni mlipa polepole. Before umalize kulipa hiyo simu ya 18,000, imekugharimu mpaka 40,000. Unalipa 35,000, wengine inafika mpaka 30,000. Wewe unaona kama unasaidiwa juu unaelezewa hii simu ni ya 18,000. Utalipa polepole, iko na mazao yake. Na juu sisi wakati mwingine tunaenda blindly tu kama wajinga. Leta tu. Hii unaona ndio, mnaona nilinunua 18,000. Lakini agreement ile, hata agreement ambayo umewekewa na yule anakupea simu, haukusoma. Unapata unalipa simu muda wa miaka 4, miaka 5, maybe unatoa shilingi 100 kwa siku. Ukihesabu ile pesa ulitoa na ile umepeana, unapata simu ya 18,000 umeilipa 30,000 ama 35. Washageni kutumia. Sio kwamba ati Mwenyezi Mungu kwa sababu uko na shida na biashara yako ni kidogo, ati utumie ujinga kufanya mambo mengine. No. Angalia hivi. Niko na jamaa afisi fulani kwa Morocco. Huyu jamaa sijui niuite uelefu, sijui niuite nini, ujinga. Aliuziwa nyumba milioni 9. 9 million. Nyumba iko na bedroom 4. Sikatai. Lakini hiyo nyumba ukiangalia vile ilivyo, Ukitoka nje ununue ploti na ujenge hiyo nyumba kama hiyo ninaona haiwezi maliza 6 million. Utanunua nyumba, utanunua ploti ya 2 million, ujenge milioni 4, hiyo nyumba ingine iwe 6. Ameuziwa 9 million. Ndio, na sijui kama ni kusoma watu hawakuwagi wamesoma ama ni ujinga unashika wale watu ambao wanaelewa. Nyumba hii ameinunua 9 million na analipa. Sasa pesa ya maintenance, hapo ndio shida yangu iko. Ile pesa anatoa ya maintenance katika hiyo estate ambayo amenunua ni shilingi 6,000 mwisho wa mwezi. Andũ aitũ kaĩ mũgũrũkaga? Ni ujinga mnatumia ama ni kutokuwa fanya hesabu? Hebu niseme hii, sometimes ninaona kama kamote inatumika juu. Wewe umeuziwa nyumba milioni 9, umelipa milioni 5, hii kidogo kidogo mpaka ifike milioni 9, lakini unaelezewa kuna pesa ya kumaintain hiyo estate 6,000 kila mwezi. Sasa hata kama sikuenda shule, hata kama mimi ni mjinga, hey, tuangalie jambo kwa jambo. Hata niwe sikuenda shule, ni semeni sikuenda shule na nitakubaliana na nyinyi. Hii nyumba umeuziwa milioni 6. Nataka tufanye hesabu hapa ya ujinga. Juu hii si ya uelefu. Juu kama ni ya uelefu ungekuwa umeifanya. Pesa unaelezewa pesa ya maintenance ni shilingi 6,000 kila mwezi. 6,000 ukihesabu by 10 month inakuja shilingi 60,000. 60,000 ukiongeza mili 6,000, ukiongeza 60,000 uongeze 12,000, 60,000 uongeze 12,000 ambazo ni za miezi hii iko juu juu ni 6,000 6,000. Sasa 60,000 ongeza 12,000 uniambie inakuja pesa ngapi? Unapata unalipa 72,000 per year, 72,000 per year pesa ya maintenance. Plot ulinunua shilingi milioni 9 na unalipa polepole. Sasa wewe unaangalia pesa ya maintenance, unasema furthermore, hii pesa ya maintenance nikiwa nimelipishwa shilingi 6,000 ni rahisi juu ningekuwa nimekodishwa nyumba ya shilingi 30,000. Yaani unaibiwa, mtu anakufanyia hesabu ya ujinga na unaingia tu na huangalii. Milioni 9 at the end of the day utalipa, na mwisho wa mwaka unatoa milioni 72,000 every month, every year, na unalipa mortgage. Ulienda shule gani? Hata kama mepesa, kuna nyumba ninaona siko huko juu ya mlima huko Nairobi area fulani, unasikia mtu amekwambia mi nimenunua nyumba hapa ni kwa sijui ni kwa mchiko, hii nyumba na nilinunua 30 million, no, nilinunua 20 million na juu ni kuzuri ni mlimani huko, ama 40 million juu ni kuzuri juu ni mlimani huko. Huwezi ukatengeneza vile kumeuka, huwezi ukaweka mpaka kashedi, ama hapo mbele ya nyumba yako unaona wale watu wengine wanakuangalia kwa hizi manyumba za ghorofa, huwezi weka kakile kakitu ka green, huwezi guza. Already umenunua nyumba ni yako huko na title kwa nyumba ya ghorofa, na unalipa pesa ya maintenance 6,000. Kwa nini Kamuthe haitumiki? Mniambie, niambieni ni wapi Kamuthe haitumiki. Unajua unalipa pesa ya maintenance, baadaye ufanye hesabu, wewe unalipa nyumba, unasema furthermore, kama ningelikuwa nimekodisha nyumba hii 6,000 ni kidogo, juu mahali ningekuwa nimekodisha nyumba ningekuwa ninalipishwa shilingi 30,000 mwisho wa mwezi. Kuna mtu mmoja aliniambia, kuna mzungu alikuwa anatuambia wakati mmoja, "Foolish African never take alcohol." Sikuwa tunajua hiyo maana yake, haiko imetuingia. Maana alikuwa anatuita Afrika ni wajinga, hatukunywangi pombe. But foolish you ambaye hufanyi hesabu. Ploti ni milioni 9 nyumba, unalipa pesa ya maintenance 6,000 kila mwezi. Are you wise? Kuna kajamaa kalikuwa kameuzia viatu, kajamaa kutoka Rwanda.
Aka kajamaa kalikuwa kananiitia kiatu baada ya wiki mbili tatu ama mwezi. Ananiambia, "Pastor, niko ingine hapa sana ya moto." Akaambia tukutane pale Rocks. Ninaweka gari hapo karibu na kanisa ya SDA. Anakuja na motorbike. Anatoka niko. Guy, kananipea kiatu. My brother, nikiangalia hivi ninaona kiatu ni number one. Na ninailipa juu unajua huwezi shindwa kuangalia kitu na macho, and especially viatu vile wewe huwa unafaa. Mtu anaziangalianga hivi anaona hii ni size yangu, na mtu hawezi kosea. Sasa yeye akiniletea tu kiatu nikiangalia, ninaona ni size yangu, ninamlipa ya mtumba kamera 2000, 2500. Sasa ona sarakasi iko hapa. Huyu mtu nikienda na ile kiatu juu ninaona ni mzuri na niko na suti yake, siivai immediately. Sasa ngoja ifike wakati wa kuivaa. Ninaishukua, najaribu kuiweka kwa mguu, haingii. Mpaka nikanunua viatu tatu, nne, tano. Nikamwambia siku moja nataka kiatu ya red, akaniletea kiatu ya red. Mimi hiyo kiatu ya red aliniletea, nikakaakaa nikafikiri nipee my brother juu ilikuwa na material mzuri. Ngoja sasa niende niitoe mahali nimeweka viatu. Unajua hii kiatu ilikuwa ya pink, ilikuwa ya pink imewekwa. Sasa wakati aliniuzia ilikuwa imepakwa mafuta, inapakwa kama mafuta na maji. Sasa pink, ngozi ya leather ukiipaka mafuta na maji inageuka inakuwa red. Sasa wakati aliniuzia niliona ni red. Ngoja niende niipate pale ikiwa imekauka. Sasa mpaka nikajua Mungu nisaidie nielewe huyu mtu ambaye ananiuzia viatu ni nani. Nikaa na mtime. Akiniletea kiatu nainunua tu na nina bargain. Ile, do you know, kati ya pea kama 10 aliniuzia pea 5 ilikuwa ni kunigonga. Nikauliza Mungu, nina uzi wako na nani? Nikataka kumjua. Na huyu jamaa nika kijana hakakuwa kanaoga. Kakikuja tu kwa dirisha ya gari yangu hapa, kananuka, kananuka mdomo, kananuka maguo, viatu takataka. Unajua yako kakijana kalikuwa kanatoa zile viatu kamemaliza kuvaa zile za velvet, kana juu ni kakanisa, ni wale wanavaa suti kama mimi sade. Kanaona kimevaa kameniletea na ninaona haya, hii kiatu ni mzuri. Tunacheza tu. Wakati niliingia kwa maombi, nione huyu mtu mzuri, kumbe anatumiaga nguvu za uganga kuniuzia kiatu. Ananiletea kiatu ya namba 7, na hakika nikiangalia hivi ninaona ni namba 9. Wakati naenda kuivaa hata hainiingii. Kwa sababu ninasema ni juu niko na wahubiri, ninajua nitapatiana hii kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu. Kwa nini tunatumika? Ni kutojisikia. Sasa kutoka wakati huo nikafunguka macho, nikaambia Mungu, in anything, niruhusu tu macho yangu ifunguke vizuri, na sana sana ya kiroho nione ni nini inaendelea. Maana utadanganywa na mtu na spirit. Mnaona kama ni mchezo. Mtu anakuongelesha tu na ako na power za shetani, anakunenea tu. Angalia huyu msichana mnasikiaga nikipiga kelele, alikuja kwangu akanihangaisha juu chini. Alikuja tu akaniambia anataka maombi, na anaomba, tunaomba, ananiingia pole pole tu, haendi, na akisema kitu anakanyagia hapo, harudi nyuma. He, ngoja wakati mmoja akatusomea tukiwa na bibi yangu. Nikauliza, sasa huyu ni nani ananisomea mimi na bibi? Nikaambia Mungu, unajua mimi ni Wanyeri, hata kama huyu ulinitumia huyu hatuelewani. My brother, watu wanakuja kwako na spirit kukuuzia. Eh? Kuna mtu anaishi karibu na mahali nilikuwa naishi Kayole. Akiona amekaakaa sana kabla hajauza vitu yake, anaendaga anaita watu, anaita wazee wengine, anaitaga ni wahubiri, wanatokaga Ukambani, wanakuja kwa ile biashara yake, na wengine ninawajua ni wahubiri, wanakuja kwa ile biashara yake, wana shida hapo, wanaomba, wanamuelezea, baadaye tumwagilie maji viti property hizi zako, maji ya juu zingine anauza mpaka viti ingine huko na vitu ingine hivyo, wanamwagilia mpaka maji ya anointing, wanasema hatutumii mafuta juu mafuta italete ma dot dot.
Huyo hawa wahubiri wakiondoka baada ya wiki moja, anauza viti continuous, ile vitu yote anauza, kama ni mattress anauza kufuatanisha. Sasa akikaakaa aone ile kazi tena imekwama tena, anaenda anawaita, wanakuja na mafuta. Do you know, wao watu wanakujaga baada ya miezi 3, wanakuja mara moja kuomba, na ni wahubiri wao wakisema, lakini wanatokaga Ukambani. Wengine tulikuwa tuna marafiki zangu wakiwa vijana, alafu walipoona kazi yako yao inaenda vile si vile, tukawa hatuelewani. Una deal na nani? Do you know, kuna mtu atakuitia shamba aigange, asukuke huko na waganga usiku, ni muuzaji wa mashamba, alafu mnachukuliwa mnapelekwa kule kwote, mkiona mnaona paradise. Kuna mtu mmoja alinipigia simu, aliambia, "Pastor, tumepita hapa kwenu flyover, tunaenda kuona shamba ingine hapo karibu na Naivasha, alafu kupanda hiyo njia ya kurudi hivi na Longonot, tunaitaka hapo Nyamathi, uingie kule chini ya sifu, naenda kutokea ile nyumba." Sasa ile barabara ya zamani, ukiwa hiyo, wale watu wanajua Naivasha kwa hiyo njia wanajua kutoka Kinongi uteremke ndani kama unaenda kutokea ile njia ingine ya Longonot Mai Mahiu, tunaita Longonot, not Mai Mahiu, area hizo. Sasa huyu jamaa ananipigia simu akiwa kule, ananiambia, "Evangelist Pastor Ndungu," ananitaka Ndungu, "unajua tumeuziwa shamba hapa, tunauziwa ploti na sako fulani ya sijui we nisiitaje, tunauziwa for something hii, unajua." Sasa walipoenda kule, huyu jamaa alikuwa ananipigia simu akaniambia, "Hii, unajua hapa Mshaga mpaka ni virgin, haijawahi guzwa, mshaga ni virgin." Nikamwambia, "Sasa hapa unasema ni virgin, ile kitu utakuwa unaona kwa haraka ni fisi. Fisi ndizo zitakuwa neiba yako hapo, maana zinatokaga Longonot zinakuja hapo." Andũ aitũ, ni nani huyo anakuuziaga vitu na uganga na haujawai fikiria, eh? Inywe eh. Kama naona watu wanataka bibi yangu anataka kutoroka, ninampenda sana. Unasikia mtu ametembea ameenda ushago, anamaliza siku mbili tatu, akikuja mnaelewana. Unasikia bibi anaenda kwa ushago, mkirudi mnaelewana. Je, ndoa yako ni based katika uganga? Na maana huu uganga unatumika mpaka makanisani. Uganga siku hizi inatumika mpaka makanisani. Maana ninaweza sema hivi without fear, out of 100% ya wahubiri, 10% ndio wazuri, 90% ni waongo, na ndio wametapakaa in the land. Andũ aitũ, Turorete kũ? Ĩnĩ hata hii mtasema si injili juu ninaongea sana kuhusu mũtũrĩre. Si mnataka kuhubiriwa haya mnayasikia. Ukisikia nikihubiri na wewe hujaokoka na unafurahia na unanifuata, unanisifu kila siku. Kuna jamaa amenipigia simu hapa, ni kijana. Ananiambia, "Huyu pastor, niombee, nataka bibi sijaioa, nataka unisaidie tu." Nikamuuliza, "Mara ya mwisho ulilala na mama lini?" Akaniambia last week, kama wiki 2 imepita. Sasa huyu jamaa ananipigiaga simu, ananitolea testimony, anaongea vizuri, anaongea vizuri. Sasa akaniambia wiki 2 hapa imepita, ndio nimekuwa na msichana mwingine na nilikuwa nimemuoa, alafu nikamuuliza, "Una habari huyo msichana ulikuwa umeoa, ukimpigia simu muonane, anatoka kwa bwana wako anakuja kuridhisha sexual lust kwako?" Akaniambia, "Mimi ni kama sijui, lakini wakati mwingine nampigia simu ashukui. Huyo bibi anatoka kwa bwana anakuja kuridhishwa na huyu, na hataki pesa, ati anamridhisha kimwili." Ni nani anakutumia kishetani, eh? Kuna jamaa kwetu hapo kwetu Magumu, wakati moja kukakuja watu walikuwa kesha hapo tu flyover hapo junction kwa kanisa usiku, kukakuja watu na gari usiku kama saa 2 hivi, sikesha. Huyu jamaa akatoka kwenda kujisaidia kwa choo ziko karibu na barabara upande wa ndani wa kanisa, lakini fence ni ya seng'enge.
Sasa wale watu wakamuona ni kama alikuwa ametime yule atakuja hapo kwa shop, wakamuongelesha, so and so, mzee, tunataka utuelezee, tumekuwa na ajali hapa flyover, mmoja wetu amekuwa na ajali hapa flyover, nataka utuonyeshe mahali police station iko. Nao ule jamaa akaambia, juu kesha haijaanza, gojeni niende niwaonyeshe mahali police station iko. Alikuwa anawaambia, unaona mahali mnaona mahali mnaona mataa ya gari, sasa ni hapo kwetu Magumu, ukiwa hapa junction, mnaona hapo, mnaona mataa ya gari ile inaonekana huko juu huko, hapo ndio hapo kwa hiyo katown ndio police station iko. Sasa akaongea na wakaongea, akawaelezea, unasema si ukuje tu tuonyeshe. Akasema ngojeni kesha haijaanza, si mtarudi, mtaenda mripoti alafu mrudi kwenda mno. Ule mzee akaingia ile gari ili warudi. Do you know, alipoingia hiyo gari sijui ni nini ilitendeka. Alikuja kuonekana baada ya wiki 3. Na unajua alipatikana wapi? Ngong Forest. Ngong Forest huko ndio alipatikana. Na alikuwa anapewa mchele inakorogwa na kikombe, anapewa na kijiko ikiwa na maji, anakula kama vijiko 3 4. Hiyo mchele ukikula hiyo vijiko 3 4, hiyo itakaa kwa mwili siku 3 4 5, juu itaenda ivure usikija. Sasa wakati mmoja alikuwa anasema alijisikia baada ya kufungiwa na hao watu hapo wiki mzima, walikuwa sijui walikuwa wanataka nini, juu hawakusema. Finally yule alikuwa anamwangalia, yule alikuwa mwangalizi wake, juu alikuwa anabadilishiwa watu. Kukakuja mmoja akiwa mlevi, yeye ndiye amekuja kumwangalia. Sasa wakiwa katika hiyo rumu akiwa amelewa, akataimu huyu akachukua funguo, akafungua mlango akatoroka. Alionekana baada ya wiki 2, mapepo ikifanya kazi. Ni nani anakuja kwako na mapepo? Unajua, na nisisema mapepo, hata it include kwa pesa. Kuna mtu atakuja kwako akuongelesha na ni pesa anataka, lakini juu yako na majuju. Kama huyu msichana nilikuwa ninasema huyu wa ofisi, alikuwa na tu inafika mwisho wa mwezi ananiambia, pastor, nyumba yangu ya kasi Saluni Town ni shilingi 10,000, nimeweza kutengeneza shilingi 5,000. Siku hizi hakuna huyu, hata hakuwa haja sana na sex hii. Sasa mimi sijapata pesa, si unisaidie? Ninamtumia kitabu nigutuke, ninatumia in the spirit. Hey, nani anakutumia vibaya? Mimi ninaogopa watu. Leo asubuhi nimetokea hapa Thika Road, nikapatana na mtu mwingine, na huyo mtu alikuwa ordained hapa juzi akawa pastor. Sasa na ni mama, nimepatana na yeye hapo barabarani hapo, ukienda kutoka Kasarani ili uende town, hapo tu kando kando ya barabara. Sasa huyu pastor amechukua ile pineapple kile amekatiwa, amnakuja kwa barabara, amesimama kwa pavement ya kikura. Nikamwangalia nikiwa kwa gari hivi, ndinona riri wa Ngai hau, na alimwagiwa mafuta hapa juzi. Mimi simjui vizuri, namuonaga kwa mitandao, lakini sikuona Mungu hapo, sikuona Mungu. Unajua, the moment tunapatana na wewe hivi, kama mimi ni muongo, uwe wewe ni muongo pia, spirit yako itakuelezea. Kama mimi ni mtu wa kweli, uwe wewe ni muongo, spirit yako itakuelezea huyu mtu ni mzuri. Mimi nimeangalia huyo mama akiwa amekanyaga kwa pavement hivi na kimatunda yake, anakaa hata ni kama mtu alikuwa, ni kama mtu amelala sijui wapi, hajakula. Sio kukula matunda ni makosa, lakini nimemwangalia hivi in the physical, anakaa ni mchafu. Pastor, tunamuona tu kwa mitandao. Nikaangalia huyu ndiye, hey, andũ aitũ. Unukwenda ũrore ona pastor waku no. Hii Kitu inatumika vilivyo. Mtu anahubiri hapa miaka nenda rudi, anaona hapana, sina wafuasi, ngoja niende nikatafute nguvu. Na maana shetani hana kazi ingine anafanya hapa duniani. Kazi yake ni ya kufanya wale ambao wamejua Kristo wamuache. Sasa kampeni zinafanywa upande wote, shetani akipigana na wale wateule. Hakuna kazi ingine. Shetani ukinunua gari mzuri na hiyo ni pesa huko naye hakuulizi, lakini wakati tu unaenda kumjua Mwenyezi Mungu, hapo ndio analete baria. Tumeletewa wahubiri wengine. Nilifanya hivyo wakati mmoja nikiwa Nakuru. Nilikuwa kijana. Kuna kanisa nilikuwa naenda hapo Nakuru. Sasa wakati mmoja pastor akaitana pale mbele aombee watu ambao wako na mashida. Huyu pastor, na ile nyumba tulikuwa tuna kanisa wakati huo ilikuwa ni nyumba iko na mpaka maji. Sasa pastor ndiye alikuwa anatuwekelea mikono tukiwa wengi. Akaja akaniwekelea mkono ya kulia. Nakemea, alikuwa ananuka mafi. Unaona, alitumia tissue, sijui ni wapi mafi ilimgusa kwa mkono. Sasa wakati aliniwekelea mkono hivi akiniombea, nikasikia mafi inanuka kwa mkono. Sasa akiomba, sasa nikajiuliza, huyu mzee ameingia bafu, ameingia choo, amejisaidia, maji hapo ni bure, hata halipi iko. Ile nyumba tulikuwa ilikuwa ni maji tele. Huyu mzee ameenda choo kubwa, ametumia tishu, ametumia vibaya, hakuoga mkono akitoka, aliniwekelea, sijawahi sahau, akaniwekelea mkono, mafi ananuka. Nilisikia vibaya, ndaiguire ũru andũ aitũ, nilisikia vibaya mpaka nikatokwa na machozi, na nikaambia Mwenyezi Mungu, ever in my life, kama utanitumia uniwezeshe kuwa mtu msafi, nisije nikaingia kwa mtu nikimhudumia, ama uniambie mtu omba na huyu asikie kaharufu fulani ya uchafu ikitoka ndani yangu. Halo, hii mikono, hata wale wanakujaga ofisi yangu wanajua, ukiingia tu kwa ofisi yangu ama tumefuatana naye tumeingia, nikiingia kwa ofisi lazima niende kwa mfereji, niko naye hapa. Kuna kakitambaa ambayo tunatumiaga nikiweka maji na paguza hizi meza naye na kaosha hizi vitu yote iko kwa ofisi, na hizi vitu hata kama msichana anafanyia kazi lazima nipaguse na maji na kitambaa safi. Mimi tangu siku hiyo nilidharau na kaogopa. Ukinikaribia hivi tu nisikie wewe ni mhuduma, unikaribie hivi nisikie unanuka, huwa ninarudi nyuma. Na hii ni tabia. Unaona mtu anauza kwa hoteli, wacha tuelezanage mambo ingine ambayo ni mazuri na mabaya. Maybe wewe ni mama, bwanako amekwambia anataka sex asubuhi, ama ulikuwa umelala na mwanaume mmeachana asubuhi na wewe unafanya kazi ya hoteli. Sawa, the moment unatoka asubuhi huko na hiyo uchafu, hujakuwa msafi. Do you know the moment unafaa halafu unashikwa na joto, kuna harufu huwa inatoka. Mimi nikiingia kwa hoteli, mama afanye mistake ya kuja niuzie nisikie hiyo harufu, ninahama. Ama wakati wote nakuja kununua hapo, nina make sure ukikuja kuniuliza ni nini ninataka, nitakutuma kwingine. The moment umekuwa na intimacy na mtu asubuhi ama masaa ya saa 9, alafu utoke asubuhi ukiwa lazima saa 7 kuwe na shida. Na ndio unapata, niwaelezea hapo mama, ndio unapata mtu anawekaga hizo vitu wakati juu kuna wazee wengine na wao mpaka wakati unaamka asubuhi unaenda kazini anataka tu. Sasa usipojiangalia kwa usafi utanuka mbele ya watu. Sasa nimeona huyo mama vile nimemuona leo, ili ni siku gani? Leo ni Monday. Vile nimemuona hapo, mi sijui kama alioga jana ama alitoka wapi, mpaka maguo unamwangalia. Sikupenda. My brother, be representable. Wakati uko In and out of season. Usisababishe ukaribie mtu hivi. Na unajua kuna makanisa watu wanaasha makanisa kwa sababu ya mhubiri vile amekaa. Unaangalia mhubiri amejazwa na Roho Mtakatifu, hawashagi meno. Unapata mhubiri anajazwa na Roho Mtakatifu aliyeoga usiku jana asubuhi, ati nini mwanaume anakuja asubuhi anavaa maguo, tutajua unanuka. Mtu hajaosha meno. I don't like this. Kuna kitu moja ambayo inatuletea madharau, na sasa nyinyi wanaume ambao mna kiholera holera, nguo ya ndani ukiivaa siku mbili lazima itoe harufu and socks. My brother, who do you serve? Ninaongea hivi kwa sababu ni mambo nimejionea, ni mambo nimepatana naye. Sometimes inakuirritate. Unapata mtu ni pastor haogi, zile nguo alikuwa nazo juzi ndizo tu anakuja nazo Sunday. Kuwa msafi. Mwenyezi Mungu alikuwa anaelezea Wanaisraeli, waambie ninataka tuonane na wao, anatuma Musa, waambie waoge siku tatu, waoshe maguo yao na wasionane na mabibi zao. God was addressing men. Wasionane mama bibi zao hizo siku tatu, nataka siku ya nne nikuje nipatane nao. Kuna have sex, usasi maguo usafishe, hamuendi mahali msinuke jasho. Hata hii ni gospel, my brother. Kuna mtu mwingine amekuja hapa na mashini yake, ako na motorbike hapa kwa petrol station, ni anacheza muziki. Ngoja nifunge hii dirisha kidogo, aache kunisumbua na sauti kubwa hapa. Anaweka nini? Anaweka redio inaongea sauti ya juu hapo sasa, na ni motorbike iko na ile speaker ambayo iko mpaka na amplifier na mixer. Sasa unajua sasa ni neighbor yetu hapo kwa petrol station, siwezi kosa, tunaekaa nao namna hiyo. My brother, my sister, why do I talk about usafi? Nilianzia kuuziwa vitu na kamote. Yeah? Mtu anakuja anakuambia, oi, pastor, harite, pastor ama fulani, mi nasikia sina pesa, imeniishia, nilikuwa nataka unitafutie 1,000 hivi nitakurudishia mwisho wa mwezi. Saa hiyo ametoka kwa kamote, ametoka kwa mganga, ametoka kuconsult maguvu ya kijuju, wakati anakuja kukuongelesha. Sasa wewe ni gumu sana uepuke kama humjui Kristo, kama hukai vizuri kwa Kristo. Ndio unauzanga mtu anasema mimi ni kama nimekuwa mjinga, pesa ninatoa tu siulizi, mpaka ninatoa siulizi. Na hii it doesn't come only to the churches, inakuja mpaka mambo mengine ambayo tunakuanga naye ya daily. Halo, kuna mtu mlioana naye na alitumia kamote muko tu, kakienda kuisha nguvu, lazima avisit nyumbani. Utakuja kukufa wakati, utakuja kujua wakati unakufa, maana Mwenyezi Mungu huwa haashirii hiyo kitu iende mpaka mwisho bila yeye kujua. Sasa wakati unajua, unakuwa uona, tunaona umetumiwa vibaya. Anyway, kuna mtu alinielezea hivyo. Mimi nikiongelesha mtu hivi ninajuaga hawezi rudisha, lazima anipee pesa. And especially huyu msichana alikuwa kwa ofisi, alikuwa ananiambia, unajua kitu moja pastor, mimi I don't deal with hii vijana, na deal na watu ambao ni matajiri. Nikikushika hivi na silali na wewe, lazima nikuwahi. Ananielezea na ananiwahi, ninaona kama ni testimony ananipitishia. I hate that. Sex itazuia watu wengi sana kuingia mbinguni. Anyway, usione kama hii si injili na ubiri. Najua watu wanaenda Christmas. Tujiangalie sana my brother. Eh? Ninaona mtu amekufia Naivasha, watu wanaleta kasheshe, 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 kasheshe. Sasa ni watu wangapi ninaona wanatoa mabibi za wenyewe hapa Nairobi? Bibi anasema ninaenda kesha, si ni Friday, anashukuliwa na mwanaume wa mtu. Wengi wanaendaga Naivasha, hiyo Naivasha inajulikana mpaka wengi ambao hawana cheo hapa, wengine ambao hawana mamlaka. Unapata mtu ni dereva, mwingine ni anafanya kazi hii na anatamani bibi ya mtu.
A big number of them huwa anapelekwa hiyo Naivasha. Unasikia mtu anaelezea bibi ya mtu, si ujitayarishe nikupeleke Naivasha, Naivasha, twende halafu turudi. Hii Naivasha hii watu wengi kutoka Nairobi wanaenda usharati huko, na wanatoa mama saa yenyewe hapa Nairobi wanawapeleka mpaka huku. Yeah. Mi najua mtu aliangukiwa na nyumba Ruai. Kuna nyumba ilianguka hapo, na kulikuwa na msichana babake ni pastor, alikuwa na huko Ushago Kimende, babake ni pastor. Sasa huyu msichana alikuja hapa Friday usiku akiwa na kimdusi ingine. Ile nyumba alikuwa hapo Ruai, hapo roundabout, ikaanguka usiku. Yule msichana akakufia kule, mzee hakukufa. Unajua mzee alitoka, alipeana pesa kwa polisi akatoroka, msichana akabaki kwa hapo akiwa peke yake na alikufa. Sasa watu wanaanza kusema hey, msichana wa pasta ametoka Kimende, hatujui vile amekuja Nairobi, ameangukiwa na nyumba akifanya usharati. Sasa hii Vasha mnauliza hey, mtu fulani amekufa, hey, ameuawa, ametoka Vasha, Vasha, Vasha. Watu wanatoka Nairobi wanasema wanaenda kesha. Wamama wanatoka wanaenda kesha Naivasha. Na wale wanawabeba wanachukua mtu, wanachukua magari ya kukodisha hapa. I know of a person ambaye alikuwa anachukua noa ya mtu anaenda naye usharati na bibi ya mtu. Wewe unakodisha gari unasema ni self drive. Tumeaona mangapi wewe? Hatuyaneni na hatuyasemi. Ado. Nyinyi mnasema amekufa akitoka Naivasha. Tangu alikuwa saa 6 au sijui alikuwa saa 9 Nairobi, saa 9 alikuwa nini? Barabara haikuwagi na watu. Eh? We, shetani, nguvu za shetani zikiisha katika maisha yako, unapatikana na muhadhara, lazima damu yako ivyozwe na nchi. Hii Vasha hii na wanaume kutoka Nairobi hii ina story itasema, kama inaweza fichua iseme mimi Naivasha sasa hivi nimekataa, ngoja nianike wale wengine wote ambao wanakujaga hapa Vasha kila weekend wakiwa wametoka Nairobi, mtaona ile magari inateremka hii njia. Wengine wanachukua maumba magari ya kukodisha, anajua hii bibi ni ya mtu, tukienda Naivasha hakuna mtu atajua. Vasha, Vasha, Vasha. Alafu mnatusumbua hapa kusema yeye ni kuuawa. Ameuawa na nani? Ametoa suruali mpaka wapi? Hii ni gospel. My brother, my sister, Mungu akubariki sana. Wewe umeokoka, kaa vizuri kwa Yesu, utamuona Mwenyezi Mungu, utamuona Yesu, utaingia kwa ufalme. Lakini kama maisha ni hii ya kujichanganya hapa kila saa, unataka hii na ujue, let me, if God can break it for you down. Unajua ku break down ni kusema nini? Ni tukae na scientist kwa mfano, tukae na scientist aniambie, si hii ni maji eh? Mimi ni scientist eh. I want to break down this, ni nini imetengeneza hii maji. Sasa scientist achukue glass moja ya maji aingie naye kwa mashini aseme ni kuanalyze, break it down, hiyo maji imetengenezwa na nini? Scientist atakufanyia hesabu na akubreakie down. Mwenyezi Mungu naye akikubali akubreakie down the power of sex, the power of lust na there, whatever there is in sex. Mwenyezi Mungu akufanyie what we call operation ya kukutolea power, whatever inadanganya watu na sex ndani yako. Ujue hiyo ndio the highest rank of salvation you can get while you are in this earth. Mwenyezi Mungu akubreakie down the chemistry ya sex, lust and love ambayo iko ndani yako. I break down, alafu aingize kwa kichwa yako, ukiiona unaona through, unaona the vanity there is in this. Hautaona mwanamke mwili yako iamke. That's the kind of salvation that we are tuko. Ati unaniambia sex, ati unanionyesha mapaja, ati unanionyesha sijui matiti. Mwenyezi Mungu akufanyie what we call operation Maresa, sex lust in my mind. Inafanywa na Kristo, author and finisher, na anaifanya Na anakugrant certificate ya kupita. Wewe nimekufanyia operation hiyo, hata unashindwa sex ni nini? Wewe. Haleluya. Niko na bibi na watoto watatu, na mke wangu ni myangu tu, si mzee, isipokuwa ako na miaka. Mwenyezi Mungu na akufanyie equation, a break in you. The equation ya kile kitu tunaita love, sex and lust. I break down, atoanishe hivi, akuasha akili zako zikiwa sawa, akafu akupatie certificate, utaingia mbinguni. Naongea in proverb. Na mtu mmoja nimependa, tumeongea na yeye akaniambia, Pastor, unajua nilitamani bibi ya mtu, tukaanza kupatana baada ya kanisa, ananihembelia, ninasikia mzuri. Sasa amekuja, nimelala na yeye, sasa sijui nifanye nini, ninalia, naomba msamaha mbele ya Mungu. Nikamuuliza, wakati ulianza kumwembrace hivi, ulielezewa na Mwenyezi Mungu washe? Ni kama sisikii. Sasa haujaiona kitu baya kama mtu ambaye amepewa Roho Mtakatifu alafu ananyang'anywa kupitia one act of sex. Anakuaga down, anakuaga na uchungu, anakuaga na machozi, hajui afanye nini. Maana Mwenyezi Mungu anasema Roho Mtakatifu akitoka, ukimkufuru aende, itakuwa ni shida maishani mwako. Mimi watu ambao nishai open nao wana open na mimi ambao walifanya sex akiwa na Roho Mtakatifu, vile wanaashagwa akiwa vulnerable. Usijaribu my sister, usijaribu my brother. Kama kuna vulnerability inaitwa being vulnerable, ambayo nimeiona kwa klasi ya juu, ambayo inaumiza watu wengi, ni wale ambao wameumia baada ya kufanya mapenzi wakiwa wanakatazwa, akiwa na Roho Mtakatifu. Kuna mmoja aliniambia, nilikiss mtu hivi nikasikia ndani yangu wow, kitu ikatoka. Do you know ni Roho Mtakatifu aliondoka. Huyo kurudishiwa. Unajua maana yake ni nini? Kama utarudishiwa, ngoja nikuelezee hii kitu. Kama wewe ni mama, ulinyang'anywa Roho Mtakatifu na uko na Bwana, ule Bwana ulilala na yeye wa kwanza, ulimkisi hivi ukasikia ni kama kitu imepaa, imetoka, ni kama hewa imetoka ndani yako. Roho Mtakatifu aliondoka. Ile kitu unaweza sababisha usamehewe na Mwenyezi Mungu hiyo makosa. Nikubali ukiri, uelezee Bwana yako, mimi nililala na huyu akanifanyia hivi na tulilala na yeye mara fulani. Bwanako akikuuliza mlienda wapi na siku gani, umwambie unakumbuka siku ulinipigia simu nikakwambia niko seminar, niko kesha, hizo makesha nilikuwa ninaenda. Ukiwa na ujasiri utoboe na uelezee bwana ama bibi hayo mambo, utarudishiwa Roho Mtakatifu. Lakini hiyo ni kazi, hata shetani mwenyewe haruhusu watu kuconfess hiyo. Lakini kama wewe unajua ulinyang'anywa Roho Mtakatifu kwa sababu ya mwanaume ama mwanamke, try this, uconfess ile kitu ulifanya na hao wanaume wote, uambie bwana wako hayo mambo yote, uambie bibi, ungojea akutupe, ama ukimwambia unangojea dunia ipasuke uishie. Ukikubali kuconfess hizo, utasamehewa dhambi. As long as you will never, you are the bondage. Niĩ thekaga ĩ, reke theke. Sometimes ninaombaga Mungu tukifika huko mbinguni, ningependa wakati watu wanahukumiwa wakienda motoni, Tukihukumiwa wale unajua tutahukumiwa wote, alafu sasa final. Mi huwa ninaomba tu, ninataka kuona wale watu ambao niliwahubiria nikaambia hii mambo, alafu akakataa, nione wakipelekwa. Ninatamani sana na ninatamani kuona wale nilihubiria wakasikia neno, tukiingia nao Yerusalemu hii. Unajua kila mtu atapewa nyumba ya gold. Mnaona kama ni mchezo. Mbinguni tutapewa kila mtu nyumba ya gold. Hey, tigai itherũ. Hata hii ni injili nahubiri. Hata itu. Kama kuna regret nimeziona mimi kama mhubiri, ni za wale watu wamefanya mapenzi, wametoka nje ya ndoa ama wamenyang'anywa Roho Mtakatifu kwa sababu ya act of sex outside marriage, which is sin. Kama kuna watu wako na vulnerable na watu wako na uchungu na watu wako na shida, ni hao. Hawakurangi, chakula inafika kwa tumbo. Maana whatever there is, wakati Roho Mtakatifu amekuondokea, ukifanya hiyo dhambi unaashiwaga judgment, unaonaga Mungu mbele pale na unajua utafika hapo. They are ever in sorrow. If no, you know that you have the Holy Spirit in you. Na mambo kati ambayo inaweza sababisha unyang'anywe Roho Mtakatifu hujayafanya, usidanganywe na shetani. Hata na siku hizi hatumii sex sana, hata pesa. Mtu anakuja anakupea pesa, anakupea leo na kesho na kesho kutwa, unasikia ukimuasa tu naasa. Nani aliiba hiyo ipo? Nikilipo na mtu mmoja anaasa moyoni akimuona. Mbinguni ni hapa, lakini mbinguni ni mbali sana. Confess to your wife, confess to your husband. Vasha, ati mtu alikuwa ametoka aje Karen ni saa 8, ako Vasha na saa 9. Vasha hii kama Vasha inaweza ongea na itaongea, unaweza shangaa. Nafikiri hata sidhani kama ile mambo inafanywa Naivasha Mombasa inafanyika. I don't think. Vasha hii hapa, sijui kama kuna majini inatokea kwa hiyo maji, sijai jua. Anyway, God bless you. I'm Evangelist Martin Ndungu. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Naye ambaye umeokoka, Mungu akupende, akuonekanie, akulinde. Patane mbinguni wakati juu tunaweza kosa kuonana hii dunia, maana maybe uko Amerika, maybe mwingine huko hata unaweza kuwa tu kwetu Nyandarua na hatutapata kuonana. Dumisha wokovu, patane mbinguni. God bless you. Nimemwona Yesu kwa nyumba yangu. Kuna kitu ilitendeka kwangu last week. Nimemwona Yesu moyoni. Imetendeka kwa nyumba yangu last week. Hey. Shetani anakuja naye Mwenyezi Mungu anamwambia imebakia hapo hapo. Shetani hapo huwezi pita. Yaani shetani anataka akumalizie familia in a fraction of 1 second. Naye Mwenyezi Mungu anasema no. Mimi nikisema namjua Mungu nasemanga najua what I say. Kama kuna mtu amepata miujiza mingi maishani, mita mimi. Imesimamishwa miujiza moja kwangu last week. Yeah, hey. Naikumbuka nikiwa usingizi ninastuka. Sisemi mengi. Lakini shetani na watu wenu hamna uwezo, hamwezi. Unajua ninasema nini? Hamwezi. Na nilielezewa na mtu, we shunga sana. Na do you know, ili hili jambo likuja litokee kwangu, nimekuwa nikidrive gari, nasikia sigara inanuka ndani ya gari yangu, sigara inanuka.
Nimekaa na hiyo kitu kama siku 4. Mpaka siku moja nikaambia bibi, nimefungua vioo. Nilikuwa nafikiri hii gari tumefuata ndio mtu anafuta sigara inaingia harufu ndani. Kumbe ni wazee. Wanajiita maspiritual hawa. Wameungana hivi wanasema tuondoe huyu mzee. One touch na uzao wake wote. Naye Mungu anasema full stop. Nilisikia, ninasikia mpaka nilikuwa naingia hapa kwa ofisi nasikia sigara inanuka. Najaribu kuangalia ni wapi. Na kama 4 days ile kitu ilitokea a fraction of what. Naye Mwenyezi Mungu Kristo akasimama hapo. Aliisimamishia climax. Aya. I love this. I'm sorry. Hawezi. Hamwezi. Hata mjiita wazee. Hamwezi. Niko kutumikia Yesu. And I'm living because my Redeemer lives by force. I'm alive and I'm with him. I don't care. Whichever way you come. My Redeemer lives. Na ananilinda na malaika na sio moja. Hiyo kitu mlikuwa mnataka kufanya. Si mnaona vile ilisimamishwa? Mnaonaje? Tuongeleshe mashetani na watu wenu. Shindwe katika jina la Yesu. God bless you all. Nyinyi ambaye hamuelewi ile kitu nasema, wao wanajua. God bless you all. Nyinyi ambaye mko upande wangu, na nyinyi ambaye huwa mnasimama na mimi. My sister, umetumana kutoka nje. Tumeonana na huyo ulituma. And may God bless you because of remembering me. Na Mungu abariki kazi ya mikono yako. Hata na huyo naye umenitumia. Mwenyezi Mungu amuonekanie. God bless you all. God bless you all. Evangelist Martin Ndungu, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Naenda mbinguni. Baba, katika jina la Yesu, nafunika kila mmoja na damu yako Yesu. Kila mmoja namfunika na uwezo wa jina lako Yesu, mpaka wale ambao hawajaokoka. In Jesus name. Evangelist Martin Ndungu, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ninaenda mbinguni. God bless you.